Na kwingineko ni kwamba kiongozi wa kanisa la Coptic Holy Ghost huko Kisumu, John Pesa, sasa amekanusha madai ya kuwazuilia wagonjwa katika kanisa lake, akitaja tuhuma hizo kama njama ya kumharibia jina na kuzuia waumini kuhudhuria kanisa hilo. Aidha, amesisitiza kwamba ni mtu mmoja pekee aliyekuwa na maradhi ya akili aliyekuwa katika kanisa hilo na wala sio watu 8 kama ilivyoripotiwa na asasi za usalama. Mwanahabari wetu Laura Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
He will cover you with his wing.
Siku tatu baada ya kamati maalum ya seneti kuwaokoa watu 8 waliokuwa kanisani humo, kasisi wa kanisa la Coptic Holy Ghost Papa John Pesa sasa anadai kuwa hana hatia.
No disaster.
Pesa akidai kuwa maafisa wa usalama waliofurusha baadhi ya watu wanaoishi kanisani humo kwa madai ya kuwa wagonjwa.
Mtu mmoja tu kutoka Migori ndio walikuja wakaona kama anafungiwa nyororo kweli, kwa maana yeye ni mtu kali. Watu wapige masasa vile nyinyi unakuja. Mimi nafanya nini? Nakosa nini?
Aidha, kasisi huyo anasema kuwa kumekuwa na njama ya kumharibia sifa kutokana na idadi kubwa ya watu wanaohudhuria kanisa lake.
Hawa wanasema maneno mingi, lakini Father Pesa ni clean. Ukienda mahali nyinyi unaweza kuintervene ukaona ukweli na ubaya na urongo. Lakini nilitetemeka kwa maana maneno ambayo walizungumza juu yangu, mimi, kumbe wanasema Father Pesa ni mbaya kwa president.
Nilikuwa mgonjwa, wakaniombea nikapona. Kwa hivyo mimi maneno ambayo najisikia kwamba sijui watu wanajisema kwamba watu wanajipigwa hapa, sijui wanafanya nini, sijawahi kuona.
Mwaka wa 2020, Pesa aliamrishwa na koti kulipa shilingi 500,000 baada ya kupatikana na hatia ya kumzuilia mwanafunzi mmoja kwa miaka 2 kwa madai ya kumfanyia maombi ya uponyaji. Aidha, mwaka huu koti moja kaunti ya Kisumu ilimwachilia kasisi huyo baada ya upande wa mashtaka kukosa ushahidi kuhusu madai ya kasisi huyo kuendesha kituo cha afya bila leseni.
Nyasaye wuora ni luonga analemo Nyasaye, Nyasaye.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.